Water Plus. Usisahau kusubscribe.
May the Lord bless the reading of His word.
Mungu alibariki neno lake.
I would like you to keep the Bible.
Nataka sasa utunze Biblia yako vizuri.
And I'd like you to give me your attention for the next 20 minutes.
Funika Biblia yako, itunze vizuri, niangalie vizuri, unisikilize vizuri kwa makini.
I want to share something with you that throughout your life you will never forget.
Nataka nizungumze na wewe jambo moja ambalo baada ya kulisikia leo hutalisahau katika maisha yako.
Where we read, the Bible says Balaam and Balak met at the altar.
Mahali tumesoma kwamba Balaamu na Balaki walikutana kwenye madhabahu.
Now the Bible says Balaam came to Balak and said, I want you to curse God's people for me.
Tumeona kwamba Balaamu alimwendea Balaki akamwambia, hebu walaani watu wa Mungu Israeli kwa ajili yangu.
And the Bible says, then Balaam said, if you want to see God answer you so fast, build an altar.
Balaamu akamwambia Balaki kwamba kama Balaki akamwambia Balaamu, kama unataka uone majibu ya Mungu kwa haraka, jenga madhabahu ya Bwana.
You know, Christians, we know how to pray.
Unajua Kristo, tunajua sana jinsi ya kuomba na tunajua namna ya kufunga, tunajua kuabudu vizuri, tunajua kufundisha Biblia vizuri,
We know how to fast. We know how to worship. We know how to teach the Bible. In fact, we know how to dance in church.
na pia tunajua namna ya kuruka na kucheza kanisani.
But I want you to understand something.
Lakini nataka tujifunze neno moja.
You are not the only one that is praying.
Ni si wewe peke yako unayeomba.
Muslims pray 5 times a day.
Waislamu wanaomba mara 5 kwa siku.
Hare Krishna pray.
Hare Krishna wanaimba, wanaomba.
Different religions pray.
Dini mbalimbali wanaomba.
Whatever you are asking God to do now, somebody is also praying somewhere for the same thing.
Chochote unachomuomba Mungu akufanyie sasa unataka maombi, kumbuka kuna mtu mwingine muda huo huo anaomba kwa ajili ya hicho.
As we're in church right now,
Hivi tulivyo kanisani sasa hivi,
there are other people in their churches right now also praying for the same thing you are praying for.
kuna watu wako katika makanisa mengine ama sehemu mbalimbali za kuabudia wanaomba maombi yale yale ambayo sisi tunayaomba hapa.
I want to explain something. If you can get it, your life will be blessed.
Nataka nielezee kitu fulani ambacho ikiwa utakipata vizuri maisha yako yatabarikiwa.
The first 10 years of my life as a pastor,
Jambo moja ambalo liko ndani ya moyo wangu kama mchungaji
I lay hands on the sick and they are healed.
ni nimeweka mikono juu, naweka mikono juu ya wagonjwa wanapona.
I preach and there is miracles everywhere.
Ninahubiri na miujiza mikubwa inatokea kila mahali.
But the truth is that I was still a poor pastor.
Lakini ukweli ni kwamba ninaweza kuendelea kuwa mchungaji maskini.
I fasted for 40 days 3 times
Nimewahi kufunga siku 40 mara 3
to break the spirit of poverty.
kuvunja roho ya umaskini.
The anointing in my life still increased,
Upako wangu katika maisha yangu umeongezeka, lakini niliendelea kuwa maskini.
but I was still poor. I was still poor.
Niliendelea kuwa maskini.
I couldn't pay my rent.
Sikuweza hata kulipia kodi ya nyumba.
People will come to my meeting.
Watu wangekuja kwenye mkutano yangu, nikinyosha mikono yangu, wengine karibu nusu ya kiwanja wanaanguka chini, wengine wanatapika michele, wengine wanafanya mambo ya ajabu eneo lote.
As I stretch my hand, almost half of them will fall on the ground. Some will vomit rice. Some will roll from here to the end. All over the place. Break all my chairs.
Wanakuja viti vyangu, yaani ni wakati kanisa limeisha,
And when the church finished, they will say, Pastor has fire.
hawa wanasema hadi mkutano umeisha, mchungaji sasa ana moto.
By the time I got home, early in the morning, my landlord will come.
Lakini nikirudi nyumbani asubuhi na mapema, yule mwenye nyumba nilipopanga anakuja.
Pastor, remember your rent has expired.
Anakuja anasema, mchungaji, unajua kodi yako ya nyumba imeshaisha.
As I stretch my hand,
Nikinyosha mkono namna hii kuambia watu,
thinking the fire that made people to fall in church will make the landlord fall.
nikinyosha mkono na mimi mwenye nyumba, nadhani yule moto ambao unashuka kanisani wagonjwa wanapona utamshukia na mwenye nyumba.
And I discovered as I stretch my hand, my landlord is still looking at me.
Ninyosha mkono mimi kwa mwenye nyumba, mwenye nyumba alikuwa tu ananiangalia namna hii.
He said, where is my money?
Hela zangu ziko wapi mchungaji?
And my landlord said, I give you 2 weeks. If you don't pay, you are going.
Ninakupa wiki 2, kama utalipa kodi yangu ondoka hapa.
I went back to the altar.
Ninaenda madhabahuni, ninalala madhabahuni, ninagaragara hapo, ninamwaga machozi yangu madhabahuni,
I lie on the altar. I roll on the altar. I shed tears on the altar. I Came.
Baada ya wiki 2 sikuwa na hela kwa ajili ya kulipa kodi ya nyumba.
I didn't have money for my landlord. I was wondering what is happening.
Basi nikajiuliza nini kinatokea hivi?
I said, God, I pray that you should heal this sister and you heal her.
Ninaomba Mungu kwamba mponye dada huyu na unamponya.
I pray that miracles should happen. Miracles are happening.
Naomba miujiza itokee na miujiza inatokea.
Why is it that I have run on the altar, the issue of my money and my landlord will not be solved?
Kwa nini ninajigaragaza hapa madhabahuni na tatizo hili la fedha la mwenye nyumba wangu liishe na haliishi?
So when my 2 weeks was over and I didn't have money for my landlord,
Na wiki 2 zilipopita na sikuwa na hela kulipa kodi ya nyumba.
I know, so what I now do, because I live with my landlord, so what I do now, that before my landlord wakes up, I will run out of the house.
Sasa nikasema sasa ngoja nitakachofanya kabla mwenye nyumba hajaja, mimi nitahama mwenyewe.
And then I will not come back until my landlord go to bed and sleep.
Samahani. Yaani akapanga kwamba kila kabla hajaja mwenye nyumba yake atakuwa anakimbia asubuhi mpaka atarudi usiku wakati mwenye nyumba amelala.
When my landlord saw that I am dodging him one day, he set trap for me. Early in the morning, before I opened the door, he came and put his chair and sat.
Aliyoona kwa mwenye nyumba sasa kwamba huku yule mchungaji mjanja anatoroka asubuhi asubuhi. Sasa akawahi siku moja mwenye nyumba na kiti chake akakaa mlangoni hapo hapo kabla hajatoka.
When I discovered my landlord is at my door, I now begin to pray.
Nilipojua kwamba mwenye nyumba ameketi mlangoni, nikaanza kuomba.
The prayer was not really a prayer, it was just a way of escaping.
Maombi hasa yakuwa maombi, lakini ilikuwa ni namna tu ya kutoroka.
And I was praying, I said, oh God, bless my landlord.
Nikaanza, oh Mungu, bariki mwenye nyumba wangu, pigana na adui zake.
Fight his enemies. Oh God, my landlord will not die.
Oh Mungu, mwenye nyumba wangu hatakufa.
When my landlord discovered that I was praying for him,
Mwenye nyumba wangu alipogundua ninamuombea, akabeba kiti chake akaondoka.
he carried his chair and ran away. So he carried his chair and left.
Akabeba kiti akaondoka.
The following morning,
Asubuhi kesho yake mwenye nyumba akaja na kiti chake tena.
the landlord came and sat with his chair. I started another prayer.
Nikaanza maombi mengine.
I said, oh God, give my landlord a better house.
Nikasema, ee Mungu, mpe mwenye nyumba wangu nyumba nzuri zaidi.
Make my landlord richer 10 times.
Hebu mfanye huyu mwenye nyumba wangu awe tajiri mara 10 zaidi.
My landlord became confused.
Yule mwenye nyumba wangu akaanza kuchanganyikiwa.
He left and go.
Akabeba kiti chake akaondoka.
The following day, he came again with his chair.
Siku yake nyingine iliyofuata akaja na kiti chake tena.
When I started the prayer again, he knocked at the door.
Nikaanza kuomba. Akagonga mlango.
He said, stop this your prayer.
Akasema, nyamaza maombi yako hayo.
He said, come and pay me now.
Njoo nilipe hela zangu hapa.
He said, use that prayer on your head.
Hebu tumia maombi hayo kwa ajili yako.
What I want is my money.
Mimi nahitaji hela zangu hapa, sio maombi.
He told me you cannot bribe me with prayers.
Akamwambia, huwezi kunihonga kwa maombi yako.
Pastor, open this door.
Mchungaji, fungua mlango.
So I have to open the door.
Sikuwa na njia, sio kwa kufungua mlango.
Because my sense does no longer work anymore. Because my wisdom is no longer.
Kwa sababu hekima yangu tena ilikuwa haina nguvu juu yake.
So I now beg my landlord.
Sasa nikaanza kumwomba mwenye nyumba wangu.
He gave me 1 week.
Akaniambia wiki moja na kuongezea.
After 1 week, he said, that God I claim to be serving.
Baada ya wiki moja
He said, my landlord told me, he says, I claim to be a man of God. I should tell that God to give me money to pay.
ninatamani kuwa mtumishi wa Mungu. Sasa nakuomba hivi wewe mtumishi wa Mungu, muombe hela zangu hizo akupe.
And then I went back to God.
Nikaenda kumwomba Mungu.
I asked a question again.
Nikamuuliza swali tena.
I said, God, why do good people suffer?
Nikamwambia Mungu, nikasema kwa nini watu wema wanahangaika hivi?
Why is it that most righteous and holy people are poor?
Kwa nini watu wa kanisani na watu watakatifu ni maskini?
There was silence.
Mungu alikuwa kimya.
Then God led me to this very place where we read.
Mungu akaniongoza kusoma hapa tuliposoma leo.
He said, my servant, let me teach you a lesson.
Akaniambia mtumishi wangu, ngoja nikufundishe somo.
He said, let me ask you a question.
Akaniuliza, ngoja nikuulize swali.
He said, go to the mechanic shop
Nenda kwenye duka la makenika, hebu angalia gari.
and look at the motor car. That time I was not married.
Mimi nilikuwa sijaoa wakati huo, sikuwa na gari.
I don't have a car. So he said, okay, when you go there, that is a tank.
Ukitoka kwenda kule,
They put oil for power steering.
kuna sehemu fulani wanaweka oili kwa ajili ya kulainisha usukani.
That is tire. They don't put water there. They put air.
Kuna tairi ambapo wao wajazi Kwenye tairi wanajaza upepo.
Then God asked me, he said, can you put water where they normally put gas?
Mungu akaniuliza, unaweza ukaweka maji mahali palipotakiwa pawekwe mafuta,
And then where they put water, can you put gas there?
na mahali panapoweka maji uweke mafuta?
I said, no.
Nikasema hapana.
He said, that means where the place that is meant for air, you pump air. What is meant for gas, you put gas. Where is meant for water, you put water.
Maana yake ni hivi, mahali panapotakiwa uweke upepo, jaza upepo tairi. Mahali unapotakiwa kuweka mafuta kwenye injini, weka mafuta. Mahali unapotakiwa kuweka maji kwenye rejeta, weka maji.
So there are things that prayers handle. There are things that fasting handle. There are things that tithe and offering handle. There are things that repentance from sin handle.
Kuna mambo ambayo maombi ya kufunga yanafanya kazi. Kuna vitu vingine ambavyo maombi ya kutubu yanafanya kazi. Kuna vitu vingine ambapo sadaka na zaka zako zinafanya kazi. Kuna kila mahali kuna vitu vinavyoweza kufanya kazi.
For instance, if your mouth is smelling, you cannot put mouth your hand and say, I bind you, you smelling. I command you order, go, go in Jesus' name.
You put what?
For instance, if your mouth is smelling, you cannot pray in Jesus' name to break that smell. You need toothpaste and brush to remove the mouth odor.
Kwa mfano, kama kinywa chako kinatoa harufu kama kitu cha ajabu, huwezi kuanza kushika mdomo tu na kuanza kukemea pepo, wewe achilia kinywa chako kisitoe nani harufu. Hapana, chukua mswaki, weka dawa, piga mswaki.
The same thing if your trouser tear or your skirt tear,
Ina maana hivyo hivyo, kama suruali yako imechanika ama sketi yako imechanika,
and then your body is naked, your body is showing,
halafu mwili wako umebaki uchi,
you don't say, I cover my body with the blood of Jesus.
halafu wewe ukasema nafunika uchi wangu kwa damu ya Yesu, halafu unaanza kutembea mjini ukiwa uchi, haitafanya kazi,
And you walk into it. It will not work. Because there are things that the blood cover.
kwa sababu kuna vitu ambavyo damu ya Yesu inavifunika,
Then there are things that dress will cover.
lakini kuna vitu ambavyo tunavifunika kwa nguo zetu.
If you are a young girl here, and you are not married, and then bishop prayed for you, say, this year you will have a husband.
Kama wewe ni binti hapa mdogo, hujaolewa, halafu askofu amekuombea, anasema mwaka huu utaolewa, utakuwa na mume, halafu nasema amen.
Then you say amen. But for 3 days you don't bath,
Halafu baada ya huo unakaa siku tatu huogi,
you don't walk, you don't wash your hair,
huoshi kichwa chako vizuri upendeze,
your armpit, there is all kinds of grass everywhere.
nywele zako huku kwenye makwapa yani kama gunia,
And then you keep telling yourself,
halafu unakaa kujiambia wewe mwenyewe,
what can wash away my sin?
oh, kitu gani kitasafisha dhambi zangu?
Nothing but the blood of Jesus.
Oh, hakuna kitu kingine isipokuwa damu ya Yesu.
What can cover my body odor?
Nani kitu ambacho kinafunika mwili wangu?
Nothing but the blood of Jesus.
Hamna kingine, ni damu ya Yesu.
It will not work.
Haitafanya kazi, hutapata mchumba ndugu.
It will not work. There are things you will never get in life
Kuna mambo huwezi kuyapata katika maisha yako mpaka uende shule.
until you go to school. There are things you will. One of them is a bishop.
Mwingine ni askofu, ni mtakatifu, ni mtakatifu sana, mwenye haki,
Is holy, very righteous, is good in prayers,
ni mwana maombi mzuri,
but he doesn't know how to drive.
lakini hajui kuendesha gari, lakini mtakatifu.
But he is holy. In fact, he put a sticker on the bus. I can do all things through Christ who strengthens me.
Alafu ameweka stika kwenye gari lake kwamba ninaweza yote katika yeye nitiaye nguvu, lakini hajui kuendesha.
But he doesn't know how to drive. Then you met another driver.
Halafu unakutana dereva mwingine, sio Mkristo, ni mwenye dhambi tu, hajui Mungu, lakini dereva mzuri.
He's not a Christian. He's a sinner. He doesn't know God. But he's a good driver. He has been driving for 30 years.
Amekuwa akiendesha gari kwa miaka 30.
In fact, he put a sticker
Halafu akaweka stika.
on his bus. He put a sticker on his bus.
Ameweka kwenye basi lake stika,
And they wrote, there is no God.
halafu ameandika hakuna Mungu.
Now, if you want to join the bus,
Sasa unataka kuingia kwenye basi,
which bus will you join?
basi gani? Wewe unataka kwenda Dar es Salaam, utaingia basi gani?
Will you join the one of the bishop who doesn't know how to drive?
Utaingia basi la askofu ambaye hajui kuendesha,
Or will you join the bus of the sinner who knows how to drive?
ambao utaingia kwenye gari la mwenye dhambi ambaye anajua kuendesha?
If you join the bishop's bus,
Kama ukiungana na basi la askofu,
that day you will meet Abraham in heaven.
siku utakutana na Ibrahimu mbinguni ukiwa umekufa.
What am I saying?
Ninasema nini hapa?
There are things in life, if you don't have knowledge, you will not get it.
Kuna mambo katika maisha yako, kama huna Maarifa huwezi kuyagusa.
If you don't have knowledge, you will not get it.
Kama huna maarifa hutayapata.
Back to my message.
Lakini turudi kwenye ujumbe wangu.
Balak said to Balaam,
Baraka akamwambia Balaamu,
if you want God to appear now,
kama unataka Mungu atokee sasa,
you want to see God to work fast, fast in you,
unataka Mungu afanye kazi kwa haraka na kukupa jibu kwenye maombi yako, Hii ni siri.
this is a secret. Let's go to the altar.
Twende kwenye madhabahu,
Sacrifice on the altar.
tengeneza sadaka hapo kwenye madhabahu.
And that word sacrifice,
Na neno hilo sadaka,
it is not everybody that can do it.
si kila mtu anaweza kutoa sadaka.
Everybody can pray.
Kila mtu anaweza kuomba.
Everybody can dance in church.
Kila mtu anaweza kucheza kanisani.
Everybody can lift his hand like angels.
Kila mtu anaweza kunyanyua mikono yake juu kama malaika.
When it comes to sacrifice,
Inapokuja kwenye kutoa sadaka,
only few can do it.
wote watu wachache tu wanaweza kufanya,
Because it takes heart and courage.
kwa sababu inahitaji moyo na ujasiri, kutiwa moyo.
If you don't have courage, you cannot sacrifice.
Kama huna ujasiri huwezi kutoa sadaka.
The people that make money through juju and voodoo,
Watu wanaotengeneza hela kwa kutumia sadaka na uchawi na zamani uchawi na vitu vingine.
when you go to a juju priest,
Unapoenda kwa mpagani huyu mganga wa kienyeji,
he will not ask you to sing. He will not ask you to sing a song.
mganga wa kienyeji hakuulizi uimbe wimbo.
He will ask you to open one chapter or one verse.
Hawezi hata kukuuliza hebu tufungue mstari fulani ama sura fulani.
He will ask you one question.
Anakuambia swali moja tu.
What do you want?
Unataka nini?
You say, I want to be rich.
Nataka kuwa tajiri.
You say, are you sure you are ready?
Anakuambia uko tayari, una uhakika?
He may ask you, how many are you in your family?
Atakuuliza mko wangapi kwenye familia yenu?
And you say, we are only 4.
Tuko wanne tu.
You say, okay, how many boys and how many girls?
Atakuuliza wasichana wangapi, watoto wa kiume wangapi?
And you say, okay, we are only 2 boys and 2 girls.
Yaani kuna wavulana wawili na wasichana wawili.
He say, okay, is your father alive?
Atakuuliza baba yako anaishi?
If you say yes.
Utasema ndio.
Is your mother alive?
Mama yako anaishi?
If you say no.
Ukisema hapana,
He say, okay, between your father and your younger ones, who do you love the most?
ndio younger.
He will ask you, between your father and your brothers, who do you love more?
Atakuuliza baba yako na wale ndugu zako, nani unawapenda zaidi?
If you say your father, he will say, come on Thursday.
Ukisema baba,
He will tell you to come back on Thursday.
atakwambia urudi tena siku ya Alhamisi.
He will say he will talk to the spirit.
Atakwambia ataongea na mapepo yake au wanawaita watu gani? Wale wazee, si wazee, miungu yake hiyo.
So when you come on Thursday,
Utakapokuja siku hiyo
he will look at you. He will look at you and say, he will say, Mr.
atakuangalia,
Timothy,
atakuuliza labda Bwana Timothy, unataka kuwa tajiri?
you want to be rich? He will say, the spirit says, sacrifice your father.
Atakwambia kama unataka kuwa tajiri, mizimu yangu au wazee wangu wameniambia umtoe baba yako.
If you say, no, I can't kill my father,
Ukisema hapana, siwezi kumuua baba yangu,
he will tell you that, you see, in this place, until you sacrifice, the spirit cannot do anything for you.
atakwambia sasa sikiliza, kama hutaki bila kutoa sadaka hiyo unayoipenda, hakuna roho, mapepo yangu hawezi kufanya chochote.
And if you say you will not do, he will tell you it's too late.
Ukisema sitafanya, atakwambia umechelewa.
He will tell you that you have seen here.
Atakwambia umeona hapa, hutaenda bure.
You cannot go back. He will now tell you whether you sacrifice him or not,
Atakwambia sasa kwamba unamtoa baba yako sadaka kama humtoi, wewe utakufa.
you will die. So you would now sacrifice your father.
Sasa utakuwa umejitoa wewe mwenyewe kwa ajili ya baba yako.
The moment you sacrifice your father,
Wakati utakapojitoa wewe badala utamtoa baba yako. Ukimtoa baba yako sadaka,
10 months, 1 year, you become rich.
baada ya miaka fulani utaanza kuwa tajiri.
He will call you back again.
Utakwenda tena, atakuita mganga tena, atakwambia Timothy,
He will say, Timothy, the first sacrifice you have offered
sadaka yako ya kwanza uliyoitoa imekwisha.
have expired. The Spirit wants you. The Spirit wants you
Mizimu yangu inataka
to offer another sacrifice.
utoe sadaka nyingine.
He will now ask you, among your three younger, I want your three brothers, who do you love more?
Atakuuliza tena, miongoni mwa ndugu zako watatu nani unampenda zaidi?
Because even Satan doesn't want a useless thing. He wants the best.
Hata shetani mpendwa hapendi vitu vidhaifu dhaifu, anataka vitu bora.
That is how you continue to sacrifice brothers, sisters until everybody is gone.
Hivyo utaendelea kutoa sadaka baba yako, ndugu wa dada, mpaka waishe.
So that is why in most cases, some of them will end up having 6 wives, 7 wives, and they can have plenty children.
Hivyo ndio mtu inaishia kwamba anakaa, alikuwa na wake wawili, watatu, wanne, watano, mpaka anakuwa na watoto wengi sana.
That is why you see this one is not fine, this one is an armed robber, this one is a drunkard, just because they have been used as exchange. That is why you see some of them, they have plenty children, but none of them is fine. This one is mad, this one is a drunkard, because he has offered them.
Watu wa namna hiyo ndio maana unaweza kukuta mtu ana watoto wengi, lakini unakuta watoto wake, huyu ni mwenda wazimu, huyu ni mlevi, huyu ni nani, kwa sababu alitoa sadaka huko makafara.
Now, the Bible says Balaam and Balak offered.
Sasa Balaam na Balaki wakatoa sadaka,
He offered on that altar bullock, which is cow. He offered cow on the altar.
wakatoa sadaka ya ng'ombe kwenye madhabahu.
The Bible said the moment God saw the sacrifice,
Biblia inasema muda ule Mungu aliona ile sadaka.
verse 4 said, and God came down and met Balaam.
Biblia inasema Mungu akashuka akakutana na Balaamu.
Now, let me tell you this story that happened
Hebu ngoja nikwambie jambo hili limetokea kwa ufupi sana kabla sijakuombea.
very briefly before I pray for you. Please give me your attention.
Hebu nikazie macho hapa, nipe usikivu wako.
There is a woman in a good church, in a big church like this.
Kulikuwa na mama mmoja kwenye kanisa kubwa nzuri kama hili.
I will not forget this story as long as I live.
Sitamsahau historia hii madam ninaishi.
This woman she's a deaconess, she's a leader in church.
Mama huyu alikuwa ni shemasi, ni kiongozi kanisani.
She and her husband and her 4 children.
Alikuwa na mme na watoto wanne.
She has 2 boys
Alikuwa na vijana wawili wa kiume na wasichana wawili.
and 2 girls. Very faithful.
Uaminifu sana.
One day as they were eating breakfast,
Siku moja walipokuwa wanakunywa chai,
the father, the mother, and the 4 children.
baba, mama na watoto wanne,
Then I said, my head, my head, my head.
akasema kichwa changu, kichwa changu, oh, nasikia kinaugonga, nasikia kinauma, nasikia maumivu.
He said, I'm feeling headache. I'm feeling pain. Before the mother could go in and get a drug for him,
Kabla mama hajaenda na alete vidonge kwa ajili yake,
he slumped on the table and died.
akaanguka chini yule baba na kufa.
Very good man.
Alikuwa mtu mzuri sana.
The pastor came, prayed, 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 prayed.
Mchungaji akaja, akaomba, akaomba, akaomba.
But the man is gone.
Yule mama baba alikuwa ashakufa tayari.
So the church came and buried the man.
Kanisa likaja wakazika yule baba.
When it was 11 months after the man was buried,
Baada ya miezi 11 baada ya yule baba kuzikwa,
you know, in Nigeria, when the man died, after 1 year, the family comes together to do prayer of thanksgiving to remember him.
kule kwetu Nigeria, baba anapokufa ama msiba unatokea namna hii, wanakaa mwaka mmoja, alafu familia yote inakuja, wanaomba Mungu na wanatoa sadaka shukrani.
So as they were getting close to that 1 year,
Sasa hivyo inakaribia kufika ule mwaka mmoja wa yule baba, alikuwa kama na miaka 16, akarudi kutoka shuleni.
he's about 16 years old. He came back from school, and after he finished eating his food, he was watching TV.
Alipomaliza kula chakula chake, alikuwa anaangalia TV,
He now held his stomach.
akasikia kitu fulani kimegonga tumboni mwake.
He said, Mommy, my stomach is paining me.
Akasema, hii mama, tumbo langu linauma.
So the mother said, did you eat anything
Akamuuliza mama yake, umekula chochote ulipokuwa shuleni?
while you are in school? He said, no, Mommy.
Akasema, hapana mama.
He said, my stomach is paining.
Oh, tumbo langu linauma.
So she rushed inside, got some drugs, gave it to him, and prayed for him, gave him water.
Akakimbia nje kuleta dawa, akampa, akamwombea, akampa maji.
Before she could come back,
Kabla hajarudi tena,
he stretched his leg and his hand
alivyokuwa ameenda kutafuta hivyo, akanyosha kijana mguu wake, akafa.
and died. He just died.
Akafa pale kijana wa kwanza.
The woman was confused.
Yule mama akachanganyikiwa,
How can I bury my husband and my child in 1 year?
inawezekanaje nizike mume wangu na mtoto wangu kwa mwaka mmoja?
The whole church was thrown into confusion
Kanisa zima lilikuwa limechanganyikiwa,
because they are a wonderful family.
kwa sababu ile familia ilikuwa ni nzuri sana.
That boy was buried.
Yule kijana akazikwa.
7 months later,
Miezi 7 baadaye,
the second child, which is the girl,
binti wa mtoto wa pili ambaye ni msichana
Also came back from school and sat down and held her hair and said, "Mommy, my hair."
Akaja kutoka shuleni, akakaa chini, akasikia kichwa kinauma, akasema mama, kichwa changu.
The same way the father held his hair.
Vile vile baba yake alivyosikia, akasema kichwa changu.
And said, "My hair." The mother removed her scarf.
Yule mama akatoa kilemba chake, akajifunga kiunoni, akamwambia mara hii sitatoa nafasi.
She tied on her waist. She said, "This time around, I will not take chances." She ran to the pastor and called the pastor.
Akakimbia kwa mchungaji, akamwita mchungaji.
The pastor came with some prayer warriors and they begin to pray.
Mchungaji akaja na wana maombi wenye nguvu, wakaomba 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 kwa ajili ya binti, na wakadhani mambo yakatulia.
They prayed for the baby and the thing was calm. Then the pastor went back.
Mchungaji akarudi nyumbani
Around 2 a.m. in the night, she shouted, "My hair!
saa 8 usiku, akapiga kelele binti, kichwa changu, kichwa changu.
My hair!" Before the mother could come to her room,
Kabla mama hajaja kwenye chumba cha binti, akafa yule binti, akafa.
she died. She died. The woman became confused.
Yule mama akachanganyikiwa, akaanza kulia.
The woman started crying. In less than 2 years,
Kabla chini ya miaka 2
she buried her husband and two of her children.
alizika mume wake na watoto wake wawili.
I will never forget this as long as I live.
Sitasahau hili madam inaishi.
She was now left with the last girl and the last boy.
Hasa aliachiwa binti wa mwisho na binti na kijana wa mwisho.
After 2 years, the girl came back.
Baada ya miaka 2
The last daughter came back.
msichana yule wa mwisho akaja
And she said, "Mama," she said, "Mommy, my stomach."
akasema, mama, tumbo langu.
The mother said, "No, you will not kill me."
Akasema, hapana, hutaniua.
He said, "You will not kill me." The mother said, "You will not kill me."
The mother saying to the daughter.
The mother was saying to the daughter, I said, "Please, if you die, I will die."
Aha, yule mama akamwambia, aisee, hutaniua, hutaniua, maana ukifa na mimi nitakufa.
So the mother now said, "Please, I beg you, don't do anything. Don't die. Because if you try and die, I will die."
Akamwambia, tafadhali usifanye jambo lolote, usijaribu, ukifa tu na mimi nitakuwa nimekufa.
The daughter said, "No, mommy, I will not die.
Yule binti akasema, mama sitakufa, mama sitakufa, mama sitakufa, mama sitakufa.
Mommy, I will not die. Mommy, I will not die. Mommy, I will not die." She was talking like that, and her voice was going, "Mommy, I will not die.
Alikuwa anaongea hivyo, anasema mama sitakufa, mama sitakufa.
Mommy, I will not die." Then the voice stopped talking.
Sauti ikaishia mbali, yule binti akafa.
And she died. Now, if you are her pastor,
Kama wewe ungekuwa ndio mchungaji wa mama huyo, ungemwambiaje yule mama?
what will you tell the woman? Will you tell her, remember Job in the Bible? Will you tell her, remember Job?
Ungemwambia mkumbuke Ayubu katika Biblia?
She and Job, they are not related.
Yeye na Ayubu hawafanani.
You cannot tell her, Job lost his brother, lost his sons, lost his daughter. This is a woman that lost virtually almost everybody. She was only left with one child left.
Huwezi ukamwambia kwamba unajua Ayubu alipoteza watoto, alipoteza ng'ombe nini, hawezi kukuelewa. Kumbuka hasa mama amebakiza mtoto mmoja tu.
Her pastor could not preach on the day when they are burying that daughter. He has to call a friend to preach.
Yule mchungaji wake hakuthubutu kuhubiri wakati wanazika ule mtoto wake watatu, ilibidi aite rafiki ili aje azike kwa kuhubiri mahubiri kwenye wakati wa kuzika.
She was left with the only last son, which is 10 years old.
Alikuwa ameachiwa sasa mtoto wa mwisho ambaye wa kiume ni miaka 10.
7 months later,
7 months. Miezi 7 iliyofuata,
the church was planning a convention, a big fire conference.
kanisa lilikuwa linakusudia kufanya conference ya moto kubwa sana.
Then the pastor stood like this and was asking people to come and give.
Mchungaji akasema hivi, alikuwa anaomba watu waje na watoe
Those that can donate to support the program that is coming.
ili waweze kusaidia mkutano huo uliokuwa unakuja.
How many shall give this? How many shall give this? How many shall give that? People are coming.
Nani akatoa hivi, mwingine atatoa hivi, mwingine atatoa. Watu walikuwa wakija mbele.
That woman was in the crowd there,
Yule mama alikuwa amekaa kule nyuma, akaanza tu kulia machozi.
and she began to shed tears. She now remember when her husband was alive.
Anakumbuka mume wake alivyokuwa hai.
Anytime they are asking people to give, the husband is always coming out to give.
Kila wakati ambapo mchungaji aliomba kutoa, mume wake alikuwa anakuja kila wakati anatoa.
She was in church that day.
Alikuwa yule mama amekaa kanisani hivi.
Then her little boy beside her top and said, "Mommy."
Kale ka kijana kadogo miaka 10 kaambia mama,
He said, "You know, when daddy was alive,
akamuuliza unajua baba alivyokuwa hai,
daddy used to call me that I am the head of this family.
alikuwa akiniita mimi ndio kichwa cha nyumba hii.
Now that everybody is dead,
Sasa watu wote wamekufa.
mommy, you know."
He was calling himself. Baba alikuwa anajiita mimi ni kichwa cha nyumba hii. Sasa Yeah.
Baba amekufa. He now told the mother, he said, now that daddy is dead, I am now in charge. I am now in charge of the house, the little boy.
Na kale ka kijana sasa akamwambia, sasa baba kichwa ameshakufa, mimi sasa ndio mkuu wa nyumba.
He now said, Mommy, can you go and give?
Kakamwambia yule mama, mama, hebu uende ukatoe.
The mother looked at the boy and said, the only money I have is your school fees.
Yule mama akamgeukia yule kijana wake mdogo wa miaka 10 akamwambia, hela tu niliyobakia nayo ni kwa ajili ya hela ada yako ya shule,
And even the school fees is not even complete.
Na hata hiyo ada yako ya shule haijatimia.
Then he said, Mommy, since it is my school fees, go and give my school fees.
Kijana akamwambia mama, kwa sababu hiyo umesema ni ada yangu ya shule, ninaomba uende uitoe kwa sababu ni ada yangu ya shule.
The mother said, if I give your school fees, you won't go back to school.
Akamwambia kama nikitoa ada yako ujue hutaenda shule.
The boy said, it is God that gives wisdom. The boy said, it is God that gives knowledge.
Kijana akamwambia mama yake, ni Mungu ndo amenipa hekima hiyo.
So when the mother was just sitting down,
Sasa mama alipokuwa ameendelea kukaa chini,
the pastor was about to pray for those who came out to give.
mchungaji alikuwa anataka karibu kuwaombea wale waliokuja kutoa.
The boy, 10 years old, stood from his chair and came to the altar.
Kijana kule kule kwa nyuma akasimama akaja madhabahuni.
Went there and stood.
Akasimama kale ka kijana pale.
When the pastor was looking through the crowd, he saw the boy.
Alipokuwa anaangalia mchungaji kwa wale waliokuja, akaona yule kijana kama.
Tears came down from the eyes of the pastor.
Mchungaji akadondokwa na machozi.
Because when the pastor saw the boy, he remembered his father.
Kwa sababu mchungaji alivyomwona yule kijana akamkumbuka mume wake yule baba yake.
So the pastor said in his mind, whatever that boy gives, I will return the money back to him.
Yule mchungaji akasema, kijana chochote atakachotoa mimi nitarudisha.
After the service, the school fees of the boy he gave as a contribution.
Baada ya muda, Ile hela ya shule ile ilikuwa ya mtoto imetolewa kama mchango wa conference ya moto.
Pastor called the mother and the child and said, you can take your money back. God sees your heart. Then the boy said, no, pastor, don't pity me. I am sowing a seed, believing God for a change.
Mchungaji akamuita mama na kijana yule kwenye ofisi, akamwambia Mungu akubariki sana, Mungu ameona moyo wako, chukua sadaka yako, na Mungu ameshaona moyo wako tayari, inatosha. Kijana akakataa, sema mchungaji, tafadhali usinidanganye, mimi nimepanda mbegu kwa ajili ya kazi ya Mungu.
So when they now got back home, when they returned home, 4 months later,
Walivyorudi nyumbani baada ya miezi 4,
the boy held his stomach.
kijana akasikia tumbo lake.
He said, Mommy, my stomach is paining me.
Akasema, mama, tumbo langu linauma.
The mother ran to the pastor.
Mchungaji akakimbilia kwa mchungaji, mama akakimbilia kwa mchungaji.
She said, she called pastor, called doctor, called everybody.
Akaita mchungaji na daktari na kila mtu.
She said, Pastor, as you are praying, doctor, be doing treatment.
Akamwambia mchungaji, unapoombea mtoto, hebu daktari naye aendelee kufanya kazi yake akimtibu.
The doctor said, there is nothing wrong with your child. The doctor said, there is nothing wrong with your son.
Daktari akasema mtoto wako hana tatizo.
So after the treatment, after the doctor just gave the son something small to take, and the pastor prayed and covered the whole place with the blood of Jesus, they left.
Baada ya daktari kuhakikisha kwamba hana kitu, akampa tu vitu fulani labda vya kutuliza maumivu, na mchungaji ameomba, wakaondoka.
Around 4 a.m.,
Saa 10 alfajiri
the boy started vomiting.
kijana akaanza kutapika.
He was throwing things out.
Alikuwa akitapika vitu vya ajabu.
The woman was praying, she was left alone.
Yule mama sasa alikuwa anaomba, amebaki peke yake.
The boy died.
Kijana akafa.
When the boy died,
Kijana alipokufa,
the woman took the Bible.
mama akachukua
She took the Bible.
Biblia.
She said, God,
Anasema, Mungu,
give me a reason why I should believe in this book.
nipe sababu ya kuendelea kuamini kitabu hiki.
While she was crying, she was so crying, she sat down.
Wakati akilia, alikuwa amechoka, akakaa chini.
People came.
Watu wakaja, kanisa nzima likaja, watu wamechanganyikiwa, mchungaji amechanganyikiwa.
The whole church gathered. People were confused. The pastor was confused. Now, her house is close to the church.
Nyumba yake ni jirani sana na kanisa.
And the door of the church is not a strong door, it's made of wood.
Mlango wa kanisa si imara sana, umetengenezwa tu kwa mbao.
The woman had this exercise book, this book. Anytime she gives anything in church, she used to record it. She used to record it. Whatever she gives, she has a book.
Yule mama kila kitu alichokuwa anatoa kanisani alikuwa na daftari lake, daftari yake, ana rekodi, anaandika chochote anachotoa.
While women sat around her,
Walivyokaa wakamzunguka
trying to make her to find joy,
wakijaribu kumtuliza afurahi.
The boy is already lying laid on the bed.
Yule kijana tayari alikuwa amelala kitandani maiti.
The youth are digging the grave ready for burial.
Vijana wanachimba kaburi tayari kwa kuzika.
Suddenly she stood up.
Ghafla akasimama, akaenda chumbani, akamchukua kijana wake, akamweka mgongoni, akamfunga na mbeleko, akachukua ile kitabu ambapo alikuwa ameandika utoaji wake wote.
She went into the bedroom. She carried her son and put it on the back and tied with wrapper. She carried that book where she records all her offering. And as she was going out of the house, women tried to stop her.
Alivyokuwa anatoka nje ya nyumba, wakina mama wakajaribu kumzuia, akawasukumia mbali.
Push the women away. Then the pastor told the women to leave her alone.
Mchungaji akamwambia niache peke yangu.
She went out of the house and came straight to church.
Akaenda nje ya nyumba, akaenda kanisani moja kwa moja.
When she got to the door of the church,
Alivyoenda kwenye mlango wa kanisa,
she didn't use the key to open the door.
hakutumia mfunguo kufungua,
She used her leg to kick the door of the church.
akatumia mguu kanyaga mlango huku kaachilia.
She was coming with anger.
Alikuja na hasira, akaingia madhabahuni moja kwa moja, akaja madhabahuni.
When she walked straight to the altar, she came to the altar. I am talking about altar.
Ninazungumza kuhusu na madhabahu.
When she came to the altar, she dropped the child, opened the book.
Alivyokuja madhabahuni, akamtupa chini mtoto hapo, akafungua ile dara yake.
She was crying.
Alikuwa analia, akasema, Mungu, kama uko unasikiliza wanadamu, nataka niseme na wewe,
She said, God, if you are there, listen to me. She said, I want to talk to you. She said, I don't want to talk to you the way pastor teach me to talk to you.
nataka niongee kinyume vile ambavyo Mungu amekuwa akinifundisha mchungaji kuongea na wewe.
I want to talk to you my own way.
Nataka niongee na wewe kwa njia yangu peke yangu.
She said, God, God, by the records I have in my book, I am not owing you.
Akasema, Mungu, Mungu,
She said, by the records I have in my book, I am not owing you, God.
kwa haya yote ambayo ninayo hapa nimeandika, sikudai Mungu.
She said, God, even if I'm owing you, tell me, I will pay you.
Akasema Mungu, kama Mungu hata kama unanidai niambie Baba nitalipa.
She said, God, when they were building this church, my husband bought cement.
Akasema Mungu, ulipokuwa ukijenga kanisa hili, mume wangu alinunua simenti.
She said, God, when they were putting zinc, when they were roofing this church,
Mungu, tulipokuwa tukiweka mabati kanisa hili, mume wangu alitoa hela nyingi.
my husband contributed money. She said, my husband died.
Mume wangu amekufa, hukusema chochote.
You didn't say anything. My three children died.
Watoto wangu watatu wamekufa, hukusema chochote.
You didn't say anything. She said, God, this boy,
Akasema Mungu, kijana huyu ni mtoto peke yake nimebakiza, na sasa amekufa.
only child I have, is now dead. She said, in case you forget, God,
Kama Mungu umesahau, miezi mitatu iliyopita
3 months ago, pastor was asking people to give money for convention.
mchungaji alikuwa anaomba hela kwa ajili ya kufanya kongamano.
This boy gave you his school fees.
Kijana huyo alikupa ada yake ya shule,
You collected his school fees.
ulichukua ada yake ya shule.
The program was done.
Kongamano likifanyika, watu walitubu, watu walikuabudu.
People repented. People worship you. She said, God, I want to ask you a question.
Mungu, nataka nikuulize swali.
Why is it that you love collecting offering, but you don't like collecting problem?
Kwa nini Mungu unapenda kukusanya sadaka lakini huwezi kukusanya matatizo?
She said, God, when my husband and children died,
Akasema Mungu, wakati mume wangu na vijana walikufa,
I buried them with my money.
niliwazika kwa fedha zangu.
This last one that died, the last money I have for him,
Huyu mtoto wa mwisho aliyekufa, hela niliyokuwa nayo ya mwisho nimempa madhabahuni.
I gave him on the altar. I don't have money to bury this child.
Sina hela tena ya kumzika huyu mtoto.
Since you are a God that fold your hand to watch how Satan kill your own children, since you are a God that sits in heaven
Kwa kuwa wewe ni Mungu, kwa kuwa wewe ni Mungu unakaa mbinguni
and look how Satan is punishing your own children,
na unaangalia shetani anavyoua watoto wangu, simziki mimi, sina hela, mzike mwenyewe.
I cannot bury this child. I don't have money. Bury him yourself. Thank you very much.
Asante sana.
She turned her back and she was going.
Akatoka nje yule mama akaondoka.
Before she got to the center of
Kabla hajafika katikati ya jengo, kijana akanyanyuka madhabahuni pale, akamuita mama, Mimi nina njaa.
the boy stood up and shouted, Mommy, I Shout hungry. She turned back.
Akageuka akakimbia madhabahuni.
She ran to the altar. The boy ran from the altar.
Yule mama naye akakimbia madhabahuni, kijana akatoka kutoka madhabahuni.
And they begin to dance.
Wakaanza kucheza, wakaanza kucheza.
They begin to dance. What am I saying?
Nini ninasema hapa?
When her husband died,
Mume wake alipokufa,
if she has come to the altar
kama angekuja madhabahuni
and did what she did earlier,
na kufanya vile alivyofanya mwanzo,
her remaining children wouldn't have died.
na hao wengine wasingekufa.
Anything you allow, God will allow it.
Chochote kile ukikiruhusu, Mungu ataachilia.
Before I pray now, to some of you here,
Kabla sijaomba sasa, kuna watu wengine wenu hapa, ninataka kusema na mtu fulani hapa.
I want to say to somebody here, God wants to change your story.
Mungu anataka kubadilisha historia yako.
God wants to use you to build his kingdom.
Mungu anataka kutumia kujenga ufalme wake.
I would like you to stand on your feet.
Ninataka usimame kwa miguu yako mwenyewe.
I would like you to open your two hands like this.
Nataka ufungue mikono yako miwili hivi.
I'd like you to stand on your feet.
Nataka usimame kwa miguu yako mwenyewe.
I would like you to open your hands like this.
Ningeomba ufungue mikono yako hivi.
There is a God in heaven.
Kuna Mungu aliyeko mbinguni.
If you can come to the altar
Kama ukija madhabahuni na kulilia hapo madhabahuni,
and cry on the altar, he will answer you from the altar.
atakujibu kutoka katika madhabahu yako.
I'd like you to lift up your two hands above your head.
Nataka unyanyue mikono yako juu.
In the next 5 minutes, I will be through.
Katika dakika 5 zijazo nitakuwa nimemaliza.
But this is my prayer before I leave Mwanza.
Lakini haya ni maombi yangu kabla sijaondoka Mwanza.
I said to become somebody.
Nimepata watu, nimekutana na watu ambao nimewanyanyua kutoka mahali ambapo hapakuwa na kitu kuwa watu fulani.
All over the world, I see young ladies, I see women, men becoming millionaires.
Dunia nzima nimetembea, nimeona vijana wa kiume hata wengine mabinti wadogo, Mungu akiwainua na kuwafanya mamilionea.
Now, bring your hands down.
Shusha mikono yako chini.
Put your hands on your waist.
Hebu
Put your hand on your waist.
weka mikono yako kwenye kiuno hivi.
Put your hand like this on your waist.
Hebu weka mkono wako hivi kwenye kiuno.
And make sure you're looking at me.
Na hakikisha unaniangalia.
I'm going to give you a prophetic instruction.
Nataka nikupe maelekezo ya kinabii.
It's not for everybody.
Sio kwa kila mtu.
Let me tell you the truth.
Hebu nikwambie ukweli.
Not everyone here can handle millions.
Si kila mtu hapa ambaye anaweza akamudu kuwa na milioni, mamilioni.
There are people here.
Kuna watu hapa,
If God gives them billions, they will still serve it. It will not shake them.
kuna watu Mungu akiwapa hata akiwapa bilioni, utaendelea kumtumikia Mungu na hawatatikisika.
But there are people here, if God gives you millions, you will backslide. You won't sleep this night.
Lakini Mungu, kuna watu wengine hapa akidondosha milioni moja hapa, hata usiku hatalala, atarudi na nyuma siku ile ile.
God will bless everybody.
Mungu atabariki kila mtu.
But when it comes to giving millions,
Unapokuja
when it comes to giving millions,
anapokuja kutoa kukupa mamilioni, anawapa watu wachache.
he gives it to few people. There are people here, I'm speaking as a man of God.
Kuna watu hapa, ninanena kama mtumishi wa Mungu,
Before the end of this year,
kabla ya mwisho wa mwaka huu,
the kind of money you have never touched with your hand,
fedha ambayo hujawahi kuishika kwa mkono wako,
by the time I am through with you now,
lakini baada ya kumaliza hapa leo,
unless I am not called by God,
labda kama sikuitwa na Mungu,
you will touch that money.
utaweza kushika fedha hizo.
So you will build one of the tallest buildings in this world.
Utajenga ghorofa refu sana kuliko ghorofa yoyote hapa Mwanza.
There are about 11 people in this crowd.
Kuna watu 11 hapa kwenye mkusanyiko hili.
You know people in top places.
Unaona watu, unajua watu ambao ni wakubwa wakubwa,
They promise to do something to you,
ambao walikuahidi kufanya kitu fulani kwako, lakini hawajakufanyia.
but they have not done it. I am going to release 7 angels
Ninataka kwenda kuachilia malaika 70
within 28 days.
ambao watashughulika na siku hizo,
They will touch the hearts of those people.
watagusa mioyo ya watu wale,
They will release to you something that will give you millions.
wataachilia vitu fulani ambavyo vitakupa mamilioni.
So you will be changing cars as if you are changing clothes. You will be changing cars, motor.
Wengine utakuwa ukibaki.
Everybody now, remove your shoes.
Nitataka kila mmoja sasa, toa viatu vyako.
Everybody remove your shoes.
Kila mmoja toa viatu vyako.
I am removing mine.
Toa viatu kabisa, na mimi natoa.
Because something is about to change.
Kwa sababu kuna kitu kinataka kwenda kubadilika. Mtu fulani ambaye ana moyo.
I'm looking for a woman that have heart.
Nataka mama ambaye ana moyo. Toa viatu vyako. Unajua sasa watu wagumu kuelewa.
Kutoa viatu hakuna hiyo, toa viatu.
Remove your shoes and begin to stretch your hands.
Toa viatu. Na endelea kuweka mikono yako juu.
Now look at me here.
Niangalie hapa.
I'm going to call 11 people.
Nataka kwenda kuita watu 11.
11 people.
11 tu.
This is what you will do.
Hiki ndicho utafanya.
Even if you are among the people that we are called out when you are calling people here, even if you happen to be among those who came out when you are asking people to give for the building,
Hata kama wewe ni miongoni mwa watu walioitwa wakati mnaambiwa kutoa fedha kwa ajili ya jengo hapa, watu hao 11,
these 11 people, I'm going to ask God to give you three things.
nataka nikamwombe Mungu awape vitu vitatu.
I will ask God to help you to touch money you have never touched.
Ninataka nimuombe Mungu kwamba akupe neema ya kugusa hela ambazo hujawahi kuzishika.
I will ask God to also give you 5 connections with top people, 5 people.
Nataka nimwombe Mungu pia akupe connection ama kuunganishwa na watu watano ambao watakuwa muhimu sana kwako, wa juu.
Some of them will give you contracts.
Wengine watakupa mawasiliano yao.
They will give you contract and give you the money to do the job.
Utawapa nani, utapata contract, halafu watakupa hela ya kufanya hiyo kazi.
Number 3, I will ask God to give you international doors. You'll be traveling out of Tanzania and coming in.
Jambo lingine nataka nimwombe Mungu kwamba akufungulie mlango wa kusafiri kimataifa, utakwenda katika mataifa mbalimbali na kurudi.
Those 11 people,
Watu hao 11
I will ask you to do 3 things.
nataka wafanye mambo matatu.
One of them, 12 midnight today, exactly 12,
Mmoja wao, saa 6 usiku leo
you will open Psalms 91.
utafungua Zaburi 91.
You open it like this.
Utafungua namna hii, magoti yako mawili utapiga magoti kwenye Zaburi
Your two knees, you will kneel on it. Exactly 12 midnight.
saa 6 kamili.
Don't allow a minute to pass.
Usiruhusu dakika kupita.
And you will say, oh God, let what your servant said
Utasema, ee Mungu, hili alilosema mtumishi wako likapate kutimia
come to pass before November 12th.
kabla ya Novemba,
Before November 12th.
kabla tarehe 12 Novemba
12 midnight.
saa 6 usiku.
Now, I'm going to ask 11 people here.
Nataka niombe watu 11 hapa.
You know, if you want God to give you what you have never received,
Kama unataka utoe kila ambacho Mungu akupe kitu ambacho hujawahi kupokea,
you have to do something stupid.
unatakiwa ufanye jambo fulani la kijinga.
You have to do something crazy.
Unatakiwa ufanye jambo fulani kikichaa.
Stretch your hands.
Nyanyua mikono yako.
Stretch your hands.
Nyanyua mikono yako.
Father, those 11 people,
Baba, watu hawa 11
they have served you.
wamekutumikia
Wherever they are in this crowd,
popote walipo kwenye mkutano huu.
I don't know.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.